Asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Reverend Father Vincent Julius Kiondo. Ninahudumu katika kanisa kuu la Mtakatifu Albano Upanga. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa ajili yako, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma ambacho tunafanya safari ya Kwaresma kutoka katika kipindi kile cha Majivu ambayo ilikuwa ni Jumatano ya Majivu, lakini pia Kwaresma inapoelekea mpaka Jumamosi Kuu ambayo kwa hakika tunamuona Mungu katika kipindi chote na tafakari nyingi ambazo zinapita katikati yetu ili Mungu aweze kusikia haja za mioyo yetu na kujiweka karibu mbele za Mungu. Na tuombe. Baba Mwenyezi na Mungu mwenye rehema, asante kwa wema na baraka zako. Rehema zako ni kuu katikati yetu, na ndio maana tumeanguka mbele ya madhabahu yako na kuja mbele zako ya kwamba Mungu wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Tunaomba ukatupatie kibali cha kusimama mbele zako katika jina lako Yesu Kristo, na ukatubariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Katika waraka wa Paulo mtume kwa Waebrania sura ile ya pili mstari ule wa pili, maandiko matakatifu yanasema, kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Sisi je, tutapataje kupona tusipojali ukombozi mkuu namna hii? Tunapoangalia neno ukombozi, lina maana kubwa na maana ambayo imejitosheleza katikati ya maisha yetu. Na maana kubwa ni kwamba tunakombolewa ama tunaokolewa kutoka katika utumwa wa dhambi na tunaingizwa katika furaha ya Kristo katika kuishi maisha yaliyo matakatifu. Tunapoangalia wokovu, tunaweza tukawa tunajiuliza wokovu maana yake ni nini? Lakini wokovu ni kubadilishwa kutoka katika hali na utumwa wa dhambi na kuingizwa katika maisha ya kuishi maisha matakatifu. Sasa tunaweza tukawa tunaangalia neno hili, wokovu una nguvu gani katikati ya maisha yetu? Kabla tujaangalia nguvu ambayo tunaweza tukawa tunaipata, cha kwanza tuangalie sababu ya wokovu katikati yetu ya maisha yetu. Tunaangalia katika maisha ya katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, tunapoangalia kuhusu habari ya uumbaji wa Mungu. Na Mungu anamuumba mwanadamu kwa mfano na sura yake, na anamweka Adamu na Eva katika bustani, na Adamu na Eva wanakuja wanaasi katika kufanya dhambi na wanaasi na kufukuzwa katika bustani ile ya Edeni. Pale dhambi ndipo ikaingia, pale uasi ndipo ukaingia. Tunapoangalia uasi ulianza katika bustani ile ya Edeni, uliweka picha kubwa, maudhi makubwa ambayo Mungu aliyaona kwa mwanadamu, hasa katika kuasi kwake. Na Mungu ikamghadhibika, akaumia ndani yake ya kwamba mwanadamu niliyemuumba kwa sura na mfano wangu anatenda na kufanya mambo yasiyofaa na kunipendeza mimi Mungu. Na Mungu akaangalia ni namna gani aweze kumkomboa ulimwengu, aweze namna gani ya kumkomboa mwanadamu, aweze namna gani ya kumtoa mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi na kumuingiza katika furaha. Tunapozungumza furaha, ni amani ambayo inapatikana katika wokovu wa Mungu. Tunapoangalia hili, Paulo anazungumza na Waebrania na kueleza kwa dhati kabisa na kuambia kwamba sasa sisi je, anauliza sisi je, tutapataje kupona? Tutawezaje kutoka katika dhambi? Tutawezaje kutoka katika utumwa wa mateso ya adui shetani? Tutawezaje kutoka huko kwenye mateso hayo? Na anasema sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu wa Mungu namna hii? Kuujali wokovu wa Mungu ni kuelewa matafakari makuu ambayo Kristo anatupatia sisi kama Wakristo katika njia nzima ya msalaba, katika njia nzima wakati Yesu Kristo anahukumiwa na mpaka Kristo anakufa na kufufuka. Tunapomwangalia Kristo katika maisha yetu ya kila siku, cha kwanza tuangalie ukuu wa huyu Mungu Na yeye kushuka na kuishi pamoja nasi katika dunia hii. Tukiangalia katika kitabu hiki hiki cha waraka wa Paulo mtume kwa Waebrania sura ile ya 2 mstari ule wa 6, anasema mwanadamu ni nini hata umkumbuke? Mwanadamu hakuwa na sifa ya kukumbukwa. Mwanadamu hakuwa na thamani ya kukumbukwa kwa sababu ya uasi ambao alikwisha kuufanya. Mwanadamu hakuwa na nafasi tena ya kuingizwa kuwa Mkristo, kuwa karibu na Kristo tena kwa sababu ya uasi ambao amekwisha kuufanya. Kwa sababu ni sawasawa na kumwambia mwanadamu, sawasawa na kumwambia mtoto wako asifanye hiki na akaja akafanya kile ambacho wewe unamkataza kufanya. Kuna namna gani ambapo unaumia ndani ya moyo wako? Na saa nyingine kuna namna ambavyo unashindwa kumpatia mahitaji yake kwa sababu unakumbuka kuna jambo lilifanyika kwa mwanadamu huyu, lilifanyika kwa mtu huyu. Na pale ndipo tunapoona katika mstari huu wa 6 anasema mwanadamu ni nini? Tena anasema mwanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Bado Mungu akasamee vyote, akasamee uasi wote, akaachilia uasi wote wa mwanadamu na kumfanya kwamba mwanadamu huyu anapaswa kuwa karibu na mimi Mungu. Na ndio swali hili linapokuja pale ya kwamba pamoja na uasi wote ambao tumeufanya, bado Mungu alituangalia sisi kama watoto wake. Sasa Kwaresma, tunapoangalia na kufanya tafakari hizi za Kwaresma, mwanadamu alitengeneza namna gani ambavyo anaweza kuconnect sikukuu hizi, sikukuu ya Jumatano ya Majivu kwenda kwenye sikukuu ya juma zima takatifu la mfungo wa Kwaresma, na kwenda mpaka katika Ijumaa Kuu, na kwenda mpaka Alhamisi Kuu, na kwenda mpaka Jumamosi Kuu, na kufikia katika Pasaka, na kuzikonekti sikukuu hizi zote na kuingia katika kuwa sikukuu moja katika Juma Takatifu. Tunapoangalia hili, mwanadamu aliangalia namna gani ya kwamba baada ya kupita na kutenda dhambi katika maisha yake, namna gani anamrudia Mungu na kumrudia Mungu na kumwambia Mungu unisamee. Namna gani akatengeneza namna ya kuconnect sikukuu hizi zote na kuwa katika sikukuu moja na kumtafuta Mungu katika kipindi chote. Katika majivu tunajikana na tunasema sisi si kitu, tusamee e Bwana. Katika kufunga tunaendelea kukazia kuomba toba mbele za Mungu, na katika Ijumaa Kuu tunakwenda kuteseka pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo, na katika sikukuu ya Pasaka tunashangilia wokovu mkuu ambao Kristo aliufanya katikati yetu. Mungu akusaidie sana kuelewa jambo hili na kuelewa kwamba ipo thamani kubwa ya mwanadamu kumwamini Mungu, hasa katika kipindi hiki chote cha Kwaresma na kwenda mbele za Mungu katika mfungo mtakatifu. Katika hilo anauliza, sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Huu ni wokovu mkubwa ambao Mungu aliufanya, na mwanadamu akaona ni vema atengeneze sikukuu hizi zote na kuwa sikukuu moja kubwa ambayo itakuwa ni sikukuu ambayo itampitisha mwanadamu katika kufanya matafakari na majutio ya dhambi zake na kumwangalia Mungu aliye hai. Na hii mwanadamu aliona thamani ya kumwangalia Mungu katika maisha yake yaliyokuwa machafu na kumrudia Mungu. Katika siku hii ya leo, nikwambie ndugu yangu, fanya matafakari haya kwa kumwangalia Kristo katika maisha yako, kwa kuangalia mateso yake Kristo ambayo yalikuwa ni makuu katikati yako, ili uweze kuingia katika furaha ya Mungu. Na Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Baba, tunasema asante kwa ajili ya matafakari haya ya juma nzima takatifu, Kwaresma nzima. Na Bwana, kwa hakika tunakuona kwa wema na baraka zako tele ambazo Bwana unazikumbuka katikati yetu. Sisi wanadamu ni nini ama ni kitu gani katika maisha yako? Sisi ni kitu gani mbele ya madhabahu yako hata utuite watoto wako? Hatukustahili kama yule kijana ambaye aliondoka kwa wazazi wake na akaenda akatapanya mali zake zote. Hakustahili.
kuitwa mwanao tena. Lakini Bwana, wewe ulikuwa Mungu, wewe ni Mungu wetu na Baba yetu uliyekuwa mkuu katika yote. Ulikuja duniani na ukatushirikisha wokovu wako kwa kumtoa mwana wako mpendwa Yesu Kristo na kutukomboa kutoka katika utumwa wa dhambi na kutuingiza katika furaha yako ya milele. Na Kristo, tunaomba Bwana ukatutimizie haja za mioyo yetu na kuweza kujua ya kwamba wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Na Kristo uzidi kutubariki na kututakasa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.